Mengine, wanaharakati wa kupambana na maswala ya kigaidi wanalenga kubuni mswada wa kukabiliana na itikadi kali miongoni mwa vijana katika kaunti ya Kwale. Wakiongozwa na shirika la Jamii Action Center, wanaharakati hao wamesema kuwa mswada huo unalenga kuishinikiza serikali ya kaunti kutumia kunradhi rasilimali zao kuwasaidia waathiriwa wa itikadi kali katika juhudi za kupiga vita ugaidi. Wakizungumza katika ukumbi wa Kwale Culture wakati wa kikao cha kujadili mikakati ya kudumisha amani, vijana hao wametakiwa kutokubali kusajiliwa katika makundi ya kigaidi yanayotumia mbinu tofauti kuwashawishi kujiunga nayo.
Tunaweza kupatia nguvu county government iweze kuwekeza zile interventions kama vile wanavyosema wana support women, hizo youth women empowerment. Ni vipi hizo empowerment programs zita incorporate na waathirika wa masuala ya violent extremism? Kwa hivyo hiyo bill inajaribu tu kuincorporate initiatives ambazo already zinaendelea, lakini in line with the challenge ambayo ni ya violent extremism.
Vijana tusitumike. Dunia inakwenda ikibadilika, tusitumike kabisa kwa masuala ya itikadi kali. Just say no. No, it's very simple thing, na pia mwenye kujihusisha, usikae idle, kwa sababu ukikaa idle ndo unakuwa na urahisi wewe kufanyiwa hizi itikadi kali. Lakini tafadhali vijana tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe ya kwamba haya maswala tunayapinga na tunasaidia hata sisi. Kwa nini kila siku tulaumiwe sisi?